Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana waziri wetu Lukuvi kwa kazi kubwa anayoifanya kutatua migogoro, na migogoro mingi kwa kweli imejikita katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa kutokana na ujanja ulioko kwenye jiji hili. Huu ndio mkoa ambao shehe wa mkoa nafikiri unafahamu, mkoa ni mkoa very complex, ni mkoa wenye changamoto nyingi sana. Mojawapo ya changamoto kubwa tulionao kwenye mkoa wetu ni wale watu wasiojua kuamini wanajua. Lakini changamoto ya pili ni wale wanaojua kidogo kutumia kile wanachokijua kuwakandamiza wasiojua kabisa. Lakini changamoto ya tatu ni wale wenyeji wanaokubali wageni kuwapola mali zao na wao wakibaki kama watazamaji. Changamoto hizi zimeongeza wimbi la matapeli na hatimaye kujikuta hata wale wanaofanya kazi ya mnada wapo pia matapeli wanaojulikana kama mabroka. Lakini kama vile haitoshi, hata jana nilikuwa naongea na katibu mkuu Wizara ya Ardhi ya kwamba pia tunalo tatizo la matapeli wanaowapimia wananchi. Wamefanya utapeli wa kuwapimia wananchi, wamechukua pesa zao na wanadai wana vibali vyote na wananchi wametoa pesa ili wapate hati. Kumbe majamani matapeli, hayana connection ya mkoa, hayana connection ya wilaya, hayana connection hata ya wizara. Nao pia zoezi la kuwakamata limeanza tangu jana, na tuna matumaini ya kwamba matapeli wa aina hii wote wanaohusika katika sekta nzima ya ardhi tunaweza kuwamaliza kabla uchaguzi 2020 ili wananchi wamiliki ardhi zao kwa utaratibu na wala pasipokuwa na shaka anapokuwa amejenga nyumba yake ya kwamba kesho inaweza kuja kubomolewa na kuonekana ni kiwanja cha mtu mwingine. Mkoani tumeendelea kupokea malalamiko takriban ya zaidi ya watu 8,000 au malalamiko 8,548 wamejitokeza kufika ofisini, ikiwa ni makundi tofauti. Wako wanaolalamikia mirathi, wako wanaolalamikia utapeli wa kutapeliwa magari yao, wako wanaolalamikia mambo ya ardhi, na wako wengine kwa kweli taarifa zao ziko mahakamani. Za mahakamani tumerudisha mahakamani, na zile zilizohusu utawala tumezifanyia kazi kama ambavyo itakiwa. Waheshimiwa ndugu zangu wajumbe, nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwitikio wao wa kushiriki zoezi la kuhuisha taarifa kupitia Tume ya Uchaguzi. Tumekuwa na zoezi hili tangu tarehe 14 na hatimaye kuisha tarehe 20, na baada ya pale kwa hekima za tume tukaongezewa siku 3 na zoezi hili limekamilika. Taarifa nilizonazo mwitikio ni mzuri. Kwa hiyo hongereni sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuitikia katika zoezi hili la kuhuisha taarifa zetu. Umuhimu wa taarifa hizi ni kwa ajili ya kukupa haki wewe na uhalali wa kwenda kupiga kura Oktoba tarehe itakapotangazwa na tume, ili kuwachagua tena viongozi unaoona wanafaa kupitia ilani za vyama na hatimaye kuleta maendeleo mapana zaidi kwa mustakabali wa taifa letu leo na kesho. Kwa hiyo hongereni wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na niwaombe tuendelee kushirikiana hivyo hivyo, na pale ambapo tume itakapotoa taarifa nyingine za namna gani tuendelee na mchakato wa kuhakikisha tunakamilisha taratibu zote, basi naomba msisite wananchi kujitokeza kwa wingi ili tupate haki zetu za msingi za kuwapata viongozi wetu. Niwashukuru sana pia viongozi wa dini, niwashukuru vyombo vya habari, niwashukuru wadau wote walioshiriki kuhakikisha wamehamasisha wananchi hao kujitokeza, kwa sababu bila hamasa na bila kutoa elimu inawezekana wananchi wasingejua umuhimu zaidi wa kwenda kupiga kura. Lakini kikubwa zaidi ni wapongeze vijana waliotimiza miaka 18 na wakajitokeza kwenda kujiandikisha. Umri wa miaka 18 unaonyesha ukomavu na taifa lako limekutambua na kukupa haki ya kupiga kura. Hongera kijana uliyeamua kwenda kujiandikisha, uliyetimiza miaka 18, na hatimaye mwaka huu 2020 utakuwa mwaka wako wa kwanza wa kushiriki uchaguzi mkuu na kumpata diwani, mbunge na rais. Kwa upande wa rais sina hofu, anajulikana tu nani anayekwenda kuendelea kuongoza taifa hili kwa kazi alizofanya nzuri, kwa uadilifu wake. Na siku moja nikamsikia mtu mmoja anajitangaza kule, na mimi watu wakiona na mimi naweza kuchukua fomu nigombee. Nikasema wakimpitisha huyu kwenye chama chao, mimi nitamwomba Dr. Magufuli, nipe mimi tu nihangaike naye, wewe kaa nyumbani, mimi nitakutafutia kura. Tazunguka nchi hii kuhakikisha kwamba huwezi kumchukua Rais Magufuli ukamshindanishe eti na kibaraka mmoja hivi anasimama kwenye jukwaa kutafuta kura eti naye anagombea urais wa nchi. Kwa nafikiri wakimpitisha kwenye chama chake, nitamuomba Dr. Magufuli anipe ridhaa Na chama changu cha Mapinduzi nimsaidie tu yeye akae Ikulu, tushindane sisi vijana kwa vijana, alafu tuone nani ataleta kura nyingi kwa chama chake. Ndugu zangu na wajumbe wa RCC, sina sababu ya kuwachukulia muda mwingi, lakini tunayo mifumo mizuri ambayo tumeianzisha ya kukusanya kodi, lakini pia tunayo mifumo ya kusikiliza kero. Lakini kama vile haitoshi, tunaendelea kukamilisha mifumo kwa ajili ya kutambua viwanda vyetu. Hivi punde mtapata nafasi ya kupata picha na maelezo juu ya investment guide, na mimi naamini kabisa ya kwamba tunao mkakati kabambe wa kuhakikisha mkoa wetu si tu kwamba unakuwa ni kitovu cha kibiashara kitaifa, lakini pia kimataifa tunafanya vizuri. Kwa hiyo ninao matumaini makubwa ya kwamba kupitia taarifa mbalimbali za mifumo zitatuwezesha na kutufanikisha hatimaye tufike kwenye malengo ambayo tulikuwa tunataka. Naomba nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana kamati yetu ya ulinzi wa usalama, vyombo vyote kwa kazi nzuri wanavyoifanya, ya kwamba hatimaye mji wetu unaendelea kuwa salama, wageni wanaingia, na hivi tunavyoongea kuna mikutano inaendelea katika mkoa wetu, ukiwa ni mikutano ya SADC, kumekuwa na mikutano mingi, hata juzi kuna mikutano ya madini. Wageni wote, aidha ni wageni wa ndani ya nchi au wageni wa nje ya nchi, viongozi wetu hawa na vyombo vyetu vinafanya kazi usiku na mchana na kufanya Dar es Salaam kuendelea kuwa kitovu cha amani katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo nawapongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama, tunawatia moyo muendelee hivyo hivyo, nasi tuko pamoja na nyinyi. Lakini katika hilo nimalizia kwamba upande wa maandalizi ya mkoa umekamilika kuanza biashara ya masaa 24 katikati ya mji wetu wa Kariakoo. Muda wowote, si muda mrefu, tutatangaza zoezi hili lianze. Na mimi nilikuwa napendelea sana mwezi wetu wa Ramso ukifika, mwezi wa Ramadhani, ndio tuanze pale Kariakoo, ili ndugu zangu Waislamu wanapotoka kufunga wakipata futari jioni, na tutumie mwezi wa Ramadhani kuzindua Kariakoo ya usiku na mchana. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika kuanzia polisi, mmeshiriki, wilaya ya Ilala mmeshiriki, na mna kazi ya kukamilisha mambo ya kamera. Lakini sasa msiogope mkashindwa kufanya maamuzi kwa sababu kuna kamera zingine zinawapeleka watu mahala pengine, lakini nyinyi fuateni taratibu na kanuni. Na kama vile haitoshi, ningeomba wafanyabiashara wa Kariakoo nao waanze mkakati wa kujiongezea ulinzi wao kwa kuhakikisha wameweka taa za kutosha na kufunga kamera katika maeneo yao ya biashara, ili sasa tuanze kufanya biashara ya usiku na mchana. Matarajio yangu ya kwamba mwezi wa Ramadhani wa mwaka 2020 utatufungulia soko letu na mji wetu wa Kariakoo kuwa ni usiku na mchana. Ndugu zangu, naomba nisiwachoshe sana. Najua utapata nafasi kubwa ya kuchangia, nafasi kubwa ya kubadilishana mawazo, nafasi kubwa ya kushirikishana, na kwa sababu nimeona waheshimiwa mamea hapa, nimeona waheshimiwa wabunge, bahati mbaya nafikiri hivi mkoa wetu na meya mmoja tu wa upinzani. Mambo yanapobadilika bana, mnaweza kuanza wengi, lakini mwanzo sio mwisho kwa kweli. Mwanzo sio mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui nini umefanya, lakini naona kolamu inazidi kuongezeka upande wako na inapungua upande wa ndugu zetu. Sasa sijajua Jacobo naye alikuwa anatamani tamani kabisa, wewe ukija huku kwetu utatusumbua kwa sababu CCM hatupigani ngumi. Na yeye amezoea kila pahala anasimama kama bouncer, na ule mwili nao unaongezeka tu. Inabidi meya wa Kinondoni, hebu mtafute Jacobo awahi kwenye kikao bana. Anachelewa kwenye vikao, mambo ya msingi yanapita. Alafu baadaye utamuona yuko Twitter huko anahangaika hangaika utafikiri. Na mwaka huu tutaona tu wale ambao mnahamia Twitter na Instagram na Facebook mkitegemea kuna wapiga kura kule, hamna. Kule watu wanakuunga mkono kulingana unavyokuja. Yaani ukija muongo nao wanakuwa waongo kwako. Ndio maana ukashangaa unapata watu wengi lakini ukiwaingiza barabarani huwaoni, hapo baadaye wanasema umeibiwa kula. Kwa mimi ni matumaini yangu ya kwamba mamea, waheshimiwa wabunge, mtashiriki kamilifu katika mjadala huu. Hatimaye yale ambayo mliyaona hayakuwekwa sawa kwenye manispaa zenu, basi tumieni fursa hii ya kikao hiki kuyaweka sawa, ili hatimaye kwa pamoja tuwaletee maendeleo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hivyo, naomba kutamka rasmi kikao cha RCC 2020 Imefunguliwa. Karibuni kwa ajili ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.